God is good all the times. Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye. God is good all the times. Toa Biblia yako, toa notebook yako. Furahi, achilia moyo wako wazi. Zaidi sana, fungua moyo huu ambao umefurahi sasa ukapokea neno la Mungu. Amina. Ufungue moyo. Tunaendelea na somo la utakatifu. Tunaweza kulifundisha hata miaka 3. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hakuna utakatifu nje ya Roho Mtakatifu. Amina. Hakuna utakatifu nje ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tutamwongelea leo Roho Mtakatifu na atashuka kujithibitisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo fungua moyo wako, andika Aros Paracletus. Bwana Yesu asifiwe. Andika the one called to help, Aros Paracletus. Aros Paracletus ama Roho Mtakatifu. Amina. Wazungu humu wako active. Niliposema Aros Paracletus watu wote wameinua vichwa. Mungu akubariki sana Mwingereza wangu. Amina. Ndiko tunapoelekea. Very soon nitakuwa nawafundisha hapa na mbele wamekaa mataifa fulani tofauti. Kwa hiyo dada pale na miwani yake anakuwa anatafsiri Kiswahili, mwingine anatafsiri Kiingereza na Kikorea. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo yeye sasa atakimasta Kiingereza changu ili awaletee Waswahili kwa Kiswahili, si ndivyo? Mna amani na hilo jamani? Yes. Na mataifa yote yakasikia Injili. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu natamani ukijue. Ukikata tamaa maana yake hauihurumii generation yako. Usikubali kukata tamaa, maana kuna watu wanakuangalia. Ukikata tamaa wewe, Mungu anaanza upya kutengeneza mtu mwingine. Huo muda haupo, usikate tamaa wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anakutaka wewe, ameshatumia gharama kubwa kukufikisha hapo ulipofika. Kuna sehemu ukifika unasema mbona nakosa amani nyumbani, napata amani kanisani, kwa hiyo ninakata tamaa. You are doing something for your generation. It's not about yourself. Bwana Yesu asifiwe. Sio kuhusu wewe peke yako. Usikubali watu wengine wakakosa portion yao kwa Mungu kwa sababu ya hisia zako binafsi. Anza kujiweka kitaasisi, wewe ni jamii kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu katikati yetu ni jamii kubwa, wao sio mtu mmoja. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wao wakikata tamaa, kuna jamii kubwa, inabidi Mungu atumie gharama nyingine, kama ni kumtoa mtu Musoma amlete tena Dar, ampenyeshe penyeshe, amlete YADAH, ajifunze yale ambayo umejifunza wewe kipindi hichi chote, amtengenezee misuli kama aliyokutengenezea wewe. Hiyo gharama itagharimu pia na muda, na katika muda kuna watu watapotea. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kukata tamaa. Kuna mana umepewa. Biblia inasema mana ni mkate wa mbinguni. Kuna watu adui yenu wakiwaona mmeshika mana anachukia. Anasema huyu ameshika maana ya familia. Mimi sitaki familia ijue kama ina hatia fulani ili nipate uhalali wa kuendelea kukaa. Sasa huyu ameanza kujifunza masomo ya uhalali. Hebu hakikisha kwenye chanzo chake cha hela panaziba kweli kweli. Pakiziba usikate tamaa. Anayetunza maisha yako anaweza kutunza akaunti yako. If God can give you the Holy Spirit, he can give you money. Amina. Kama anaweza kukupa hela, kama anaweza kukupa roho yake. Leo tutaichambua roho yake. Tunaposikia Roho Mtakatifu ni nini? Ni junior God ama ni nini? Hapana, yeye ni Mungu mwenyewe. Tutashangaa tukifika mbinguni tunauliza Mungu, tunaomba tuone kiti cha Roho Mtakatifu anakaa wapi? Anaambia hello my son, welcome. Roho Mtakatifu huko ana kiti. Roho Mtakatifu ni mimi mwenyewe, anafurikaga kwenye tumbo langu. Kwa hiyo nilikuwa najituma mimi mwenyewe kuja kuishi na nyie. Swala sio kwamba ana kiti naye ana ndevu nyeupe amekaa hivi ni mbaba, hapana. Yeye ni mimi mwenyewe. Kwa hiyo sasa hakuna tena assignment ya kuwatunza huko duniani. Yule mliokuwa mnamtarajia ndio mimi. Utakuja kukumbuka ulikuwa unaishi na Mungu, lakini kuna sehemu alikuwa anataka kukaa ulikuwa uzifagii. Kwa hiyo leo ukazijue kwamba unaishi ukiwa umepanga chumba unakaa peke yako, kuna namna unaishi. Anapoongezeka mtu kuna namna maisha yanajiadjust, yanabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vinaongezeka, kuna vitu vitapungua. Kumbuka una tabia ya kuongeaga peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Alafu unakaa unafanya, kuna utani unaofanyaga huwezi kuendelea kufanya. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vitu unaanza kuviacha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna mtu ndani wa kuongea naye amekuja. Kwa hiyo unaanza kuongea na yule aliyefika. Ndivyo Roho Mtakatifu anavyoacha makazi yake mbinguni na kuja ndani yako. Kuna vitu unaacha, kuna marafiki unaacha, kuna conversation unafanyaga na we mwenyewe, unajifanya uko busy huko kwenye kikao na we mwenyewe.
Hizo conversation unaziacha kulikoni kuwa na kwenye kikao na we mwenyewe. Kuna kipindi unakuwa na kikao na Roho Mtakatifu, umeweka kiti hapo, unaambia God, I can see you. Seeing you is faith. I can see you. Naomba ukanieleze kuhusu kesho yangu. Naomba ukanieleze kuhusu leo yangu. Ulisema give the daily bread, ndio? Utupe mkate wetu wa leo. Ninaomba ukanielezee. Utashangaa vitu vinaanza ku make sense. Vitu vya watu wengi havi make sense kwa sababu hawana wa kuongea naye. Na vitu vya wengi vinaharibika kwa sababu wanaongea na mtu asiye sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Umekosa mtu wa kuongea naye na unaenda kumshirikisha sio sahihi. Ndio maana tunaona mambo yanaendelea kuharibika. Bajeti zinakaliwa chini na watu wakubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bado hazikidhi mahitaji. Juzi nilikuwa naongea na mtu nikamwambia natamani UN ingekuwa ni kikundi cha maombi, tukalipwa mishahara ile mikubwa kwa ajili ya kuomba. Nakwambia hata mtu asiyeomba angeomba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bado ina mishahara mikubwa, ina budget kubwa, lakini vita bado viko duniani. You and I are the United Nations of God. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na wewe ndio umoja wa mataifa wa Mungu na ndio tutaamua budget ya dunia. Lakini mtakatifu, huwezi ukaamua budget ya dunia kama haujaamua budget ya familia. Bwana Yesu asifiwe. Kabla Yusuf hajaaminiwa na Mungu kupewa waziri mkuu wa taifa lisilo lake, alipewa familia ya kwake ambayo inamtreat kama sio yake. Bwana Yesu asifiwe. Alipewa taifa baadaye, lakini kwanza alikaa kwenye familia ambayo alikuwa haikosei. Ni kitendo tu kwamba amepewa kanzu nzuri, watu wamechukia. Ameota ndoto nzuri, watu wamechukia. Ndoto nyingine inakuja mpaka baba anachukia. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Tunaenda kujifunza kuhusu Roho Mtakatifu. Fungua moyo wako, natamani ukatembee naye kwa dimension ya tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaanza huduma nilikuwa nakataa ukawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kubali kujikataa ukiwa sirini ili ukaishi maisha ya kuteleza ukiwa hadharani. Bwana Yesu asifiwe. Katika hichi kipindi cha mwisho tulichopo, sio huduma, sio biashara, zote zinahitaji kujikana. Amen. Zote zinahitaji maombi, zote zinahitaji kukaa na Mungu muda mrefu. Kuna level kwenye maisha hautaziattain kama uko physical. Bwana Yesu asifiwe. Ifike hatua uongee na Roho wako Mtakatifu, hata ukileta ujumbe watu wanajua this is God. Lakini many times tumesema Mungu kaongea, hata tukikuangalia usoni tunajua ukusemeshwa na Mungu. Ulisemeshwa na hisia. Basi alitaka kunipiga kibao, Mungu akaniambia ondoka. Pale ukuondolewa na Mungu, uliondolewa na uoga. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisemi ubaki upigane, lakini kuna sehemu tumemsingizia Mungu wakati alikuwa mawazo yetu. Tunapozidi kukaa karibu na Roho Mtakatifu, tunatofautisha sauti yake na mawazo yetu. Amina. Tunapozidi kuliishi neno lake, kuna chujio anaweka ndani yetu. Kuna vitu sio lazima tushindane navyo, vikifika kwenye hilo chujio vinadunda, vinatoka. Amina. Kuna vitu haviwezi kukana. Kuna kitu kinaitwa self deliverance jamani. Unaweza ukajideliver wewe mwenyewe. Amina. Unaweza ukajideliver wewe mwenyewe kutoka kwenye depression. Amina. Unaweza ukaondoa depression ama ukajiongezea wakati unahisi unaiondoa. Umewahi kuwa na msongo kipindi haujaokoka, ukachukua hela ya akiba kidogo iliyobaki ukaenda kunywea yote pombe. Alafu ukiamka asubuhi depression unasema nimelewa nipoteze mawazo. Ukija asubuhi hauna pesa na bado mawazo yapo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kuna kipindi depression ile ile inakuja na unasema I will yield to the Holy Spirit. Nitakaa na Roho Mtakatifu. Ni bora nikae ndani nilie machozi ambayo yanaeleweka kuliko nikaenda nje nikatumia visivyoeleweka. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Ghafla unashangaa asubuhi kuna majibu yamekuja hata kama hayakuja na pesa. Kuna vitu Mungu ameachilia na hivyo vitu vinaenda kuzaa uchumi. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 15 mstari wa 26. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 15. Msomaji wangu.
Yohana sura ya 15
mstari wa 26.
Mstari wa 26. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Lakini ajapo huyo msaidizi nitakayewapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Kwa nini Mungu amlete Roho Mtakatifu baada ya kuokoka kwako ama baada ya wewe kutaka kuwa na ushuhuda wa tofauti? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema lakini ajapo huyo Roho, huyo Mtakatifu kutoka mbinguni atanishuhudia. Kwa sababu gani? Kuna watu wamechafuliwa reputation zao. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu reputation zao zimekuwa defiled. Wanaonekana hawafai, hata wakienda sehemu mpya wanaonekana ni wakosa hata kabla hawajakosa. Sasa Roho anapokuja anakuja kukushuhudia. Kama Yesu alikuwa anashuhudiwa na Roho Mtakatifu, usijishuhudie mwenyewe, utafail. Bwana Yesu asifiwe. Utashindwa kujishuhudia. Kuna sehemu hautafika ukijaribu kujishuhudia, utaharibu tena ushuhuda. Mwachilie Roho Mtakatifu akushuhudie. Bwana Yesu asifiwe. Vipawa, karama, vipaji ama vibali havijifichi. Kama vipo ndani yako, kama watu wana nguvu ya kukuchukia kabla hujafanya baya, wana nguvu ya kukupenda kabla hujafanya zuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kama umeshawahi kufika sehemu mpya, watu wakakuona threat, imewahi kukutokea? Umefika tu eneo jipya, watu wanakuona kama we ni tishio. Ni kwa sababu ya kile kilicho ndani yako. Na mwovu hatafuti sababu kustrike. Mwovu ana strike pale ambapo mwenyewe anajiaminisha akilini mwake kwamba wewe ni tishio. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtoto wako umemzaa, afu anasema huyo ana akili sana, ana akili. Huyu mtoto atakuwa tofauti huyu. Yale maneno unayoyakiri ndio tishio kwa mwovu, na pale ndipo anapoanza kutempa na destiny ya yule mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Namjua mtoto ambaye walitokea watu watumishi wakasema wanamuona na mafuta kuanzia kichwani mpaka kiunoni. Kwa yale maneno adui akaogopa mapema. Adui akaogopa mapema na anawekeza vita kwa ajili ya kupambana na yule mtu. Mwache Roho Mtakatifu akushuhudie. Nasema pale ambapo unatakiwa kuwa ushuhuda, hakuna ambaye anashuhudiwa na Roho Mtakatifu ambaye anaishia kudhalilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati unajifunza ili roho hama mwilini amia moyo, amia rohoni, alafu jiulize ni sehemu gani ambazo umejitanguliza wewe, ujirudishe nyuma. Anza kuangalia, labda kwenye kodi umejitanguliza wewe, umemwacha Yesu nyuma, alafu nenda sasa hizi mwambie Yesu, ninarudisha yote nyuma, ninakutanguliza wewe. Katika kila naloniangalia na kuangalia wewe, katika ndoa ninayokuomba na kuangalia wewe, katika elimu yangu na kuangalia wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Mitume wa Yesu waliweza kutufikishia huu ujumbe miaka 2000, leo tumeukuta kwa sababu walikubaliki kufa. Amina. Walikubali kufa kwa ajili ya yule Mungu waliye naye, na hauwezi ukakubali kufa kwa ajili ya Mungu akakuacha kwa kiwango chako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna video ya Kinigeria niliiona, majambazi wameingia kanisani na AK47 mbili, wakauliza nani yuko tayari kufa kwa ajili ya Yesu. Waumini wakatokea kama wawili wa mama wakakaa upande ule wa Yesu ambao wako tayari kufa. Kwa hiyo macho ya watu wote yakawa kwa mchungaji. Wakamwambia mchungaji, yuko tayari kufa kwa ajili ya Yesu? Walipoikoki ile AK47 akaenda upande kwa wale ambao hawako tayari kufa. Watu wote wakashika kichwa kanisani wakasema, hey, Chineke. Na ndio wale watu wakavua kofia zao, kumbe ni moja ya mashemasi kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Wakamwambia mchungaji kwamba unaongoza kundi ambalo unalishuhudia vitu ambavyo wewe hufanyi. Haupo tayari kufa. Hawa mama ndio walitakiwa watuchunge, lakini wewe umekuja huko sababu unajua una mambo yako ambayo bado hujayakamilisha. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia Mungu, sitaki kuwa aina hiyo ya mchungaji. God is good. Watakatifu, kama Mungu akitembea na mimi anaweza kutembea na nyie. Kama anaweza kunianoint mimi anaweza kuanoint nyie. Lakini ni kwa kiasi gani umeyakataa maisha yako kwa ajili yake? Hawezi kuzidisha nguvu ama Trinity ikatokea sehemu ambapo ni unnecessary. Trinity ilitokea mbele ya Stefano, alikuwa anaelekea kufa. Bwana Yesu asifiwe. Trinity ilitokea kwa Yesu wakati ameingia kwenye maji, anatoka ili ulimwengu wote uokoke. Bwana Yesu asifiwe. Mashemasi mnaopanga mpango kama huo nisiwakamate. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini I am ready and I am so free. I am ready to die for Jesus. I love Jesus. I am ready to die for him. If you are ready, say amen. Amen lazima ziwe nyingi mpaka itakapofika kuulizwa kwamba wewe nawe ni mmoja wa Kristo, utasema la, mimi siye. Yamkini kazini umemkana, Bwana Yesu apewe sifa. Yamkini kwenye daladala umemkana. Petro alimwambia Yesu, nijapokuwa tayari kufa, nipo tayari kufa pamoja nawe. Yesu akamwangalia. Baadaye tena Yesu anasema leo jioni kabla jimbi hajawika mara mbili, kuna mtu hapa atanikana mara tatu. Petro anaambia ijapokuwa ibidi ni uwawe, niko tayari kuuawa pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ulipofika, jogoo amewika mara ya kwanza, Petro ameshakana mara ya pili. Jogoo anawika mara ya pili, Petro amekana mara ya tatu, na ndo anakumbuka, niliambiwa kabla jimbi hajawika mara mbili nitamkana Yesu mara tatu. Alikuwa kuna viwango hajatembea navyo. Alipotembea na vile viwango, aliwashuhudia wanaume 3,000 wakaokoka siku moja kwenye Matendo ya Mitume. Bwana Yesu asifiwe. Mwache Yesu ashuhudie past yako, haimati future yako. The more you are praying, the more you are burying your past. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika kubury past kuna gharama. Amina. Jamani, ukipanda mbegu ikishuka chini ya ardhi lazima kuna kipindi inaoza. Kuna kipindi inakuwa disfigured. Mtu yote ambaye ameokoka, ambaye Mungu anamwazia mema, akishatoka kuokoka mambo yake hayatokei mara moja. Amina. Akishatoka kuokoka mambo yake hayatokei mara moja. Nilikuwa nafanya kazi Bureau Change kipindi fulani. Kwa hiyo kile kipindi nilichokuwa nafanya faida ilikuwa inakuja nyingi sana, lakini nilipookoka ghafla ilitokea kwenye mwezi mmoja, nakumbuka kwa mwezi wa 10, mwezi wa uchaguzi. Ule mwezi exactly kiwango ambacho natakiwa kulipwa ndio kiwango kilichopotea ofisini, na funguo za self la hela ninazo mimi. Yaani mimi ndo napiga hesabu kila siku hela iko sawa. Lakini nikija asubuhi imepungua 160,000, kesho imepungua 110,000. Kuja kuangalia mwisho wa mwezi ile ile ambayo imepotea ndio ile ile ambayo nalipwa. Na system yangu ya kulipwa, kwa maana mimi ndio senior operator, nilikuwa nachukua hela na walipa walinzi, nachukua hela nalipa pango, alafu nachukua mshahara kwangu mwenyewe. Ninachotuma ni ripoti. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake mshahara nachukua automatic. Kilichotokea ule mwezi ndio mwezi ambao niliomba kuliko wote, ndio mwezi ambao nilifunga vizuri, ndio mwezi ambao sikuwaza kitu chochote kibaya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mwezi ambao nilitulia vizuri na Mungu, na ilipofika muda wa mshahara nikachukua hela ya mlinzi nikaitenga, nikachukua hela ya pango nikaitenga, alafu nikalipa pango na mlinzi, alafu na kwangu nikaandika paid. Bwana Yesu asifiwe. Hata hela ya kikumi haikubaki. Nikachuchumaa pembeni ya selfu la hela nikalia, nikaambia Yesu, nimeokoka. Kipindi nilipokuwa mtu wa magendo, hela ilikuwa ina flourish humu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna vitu ukiongea watu lazima waonekane kama sura zina attention. Magendo yangu nilikuwa siuzi pembe za tembo jamani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema kipindi nilipokuwa sijaokoka, hela ilikuwa ipotei. Kuna mwezi mmoja nilimake super normal profit. Lakini now that I am born again, what is happening? Bwana Yesu asifiwe. Adui yako anaweza kukufrustrate sehemu yako ya matarajio. Lakini kama Roho yuko na wewe, aliyemshuhudia Yesu atakushuhudia na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukatuma ripoti kwenye grupu la bosi kwamba leo sijajilipa kwa sababu kuna shoti iliingia, atakwambia selfu za hela na funguo za selfu unazo wewe. Bwana Yesu asifiwe. Shoti ilitokea wapi? Uliibiwa dola. Bwana Yesu apewe sifa. There's no way I can defend myself. Lakini katika hivyo hivyo nikatafuta pesa kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Nikatafuta pesa kutoka kwenye vyanzo vyangu vingine, nikatoa kikumi. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia Mungu, huu mwezi sikulipwa, lakini najua kwamba ni shetani alichukua ile hela. Kikumi changu hichi hapa, jina lako libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sehemu Mungu anaupima uaminifu wako, na kama uaminifu wako hauwezi ukapimwa kwenye abundance, atakupitisha kwenye kukosa. Bwana Yesu asifiwe sana. God is good. Mshtue jirani yako, mwambie asilale. Yohana 16 mstari wa 7. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 7.
Yohana 16 mstari wa 7. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa nyinyi mimi niondoke.
Yes. Bwana Yesu asifiwe. Yes, endelee.
Kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu anawaambia hamjui tu nini mnataka. Mnatamani sana mimi niendelee kuwepo, lakini nawahakikishia nikiendelea kuwepo kuna msaidizi ambaye anakaa kwa ndani hata kuja. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kuna vitu lazima viondoke kwenye maisha yako ili huyo msaidizi akae kwa ndani. Kuna namna, kuna watu umewaweka mbele kama wao ndio Yesu, na kadiri wanavyokaa mbele yako Yesu hawezi kuhamia ndani yako. Kubali Yesu ahamie kwa ndani. Yesu anasema nitakapoondoka, huyo Roho ndio atakuja, huyo msaidizi atakuja, the Aros Paracletus atakuja kuanza kukaa kwa ndani. Pale mtakapokubali akae kwa ndani, msaada wake utakuwa tofauti na mnavyoniangalia nje. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sura ya Yesu ambayo tumeiweka nje. Kuna image za Yesu ambazo tumeziweka nje yetu ambazo zinamzuia kufanya kazi kwa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imesema kwa kuwa mmeamini Mungu, mwache sasa hizi kuhisi uungu ni mfano wa vitu vilivyopo nchi kavu ama baharini. Bwana Yesu asifiwe. Kuna dimension ya Mungu haiwezi kuwa revealed kwenye maisha yako kama vingi ambavyo unavitazamia vinaonekana. Mitume wa Yesu waliacha kuviangalia vinavyoonekana. Ilikuwaje nikatoa kikumi wakati mshahara sikupokea? Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu nilikuwa naviangalia visivyoonekana. Toka naingia kwenye ile kazi mpaka namaliza, nilimwambia nitakutolea kikumi siku zote kwa uaminifu, maana niko hapa sio kwa sababu yangu, ni kwa ajenda ya kimbingu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu Mungu anataka awape pesa kwa sababu ya ajenda ya kimbingu. Kupingwa kwako kusiharibu ushuhuda wa Mungu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. We are serving a covenant keeping God. Mungu mtoa dhabihu atakupa. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ni mwema sana. Nimekuwa na maombi fulani binafsi na vitu vingi amenihakikishia. Njia yetu imetokea kwa jina la Yesu. Nasema njia yetu imetokea. Sisi ni watoto wa agano. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiwa huko mtaani, kumbuka kwamba we ni mtoto wa agano. Mtoto wa agano atapingwa, lakini ana mafuta. Biblia inasema touch not the anointed, do no harm to thy prophets. Bwana Yesu apewe sifa. The anointed ni hawa tunaoomba nao kila siku hapa. Kwa hiyo wanapoguswa, usifikiri wanaokugusa wako kwenye comfort zone. Kuna vita wanapigana kwanza na mafuta yako. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema msiwaguse masihi wangu wala msiwadhuru nani? Nabii zangu. Bwana Yesu apewe sifa. Wale ambao wameapishwa wasiguswe, waliopakwa mafuta, wakiguswa kinachopigana ni mafuta yao. Ndio sifa. God is good all the times. 16:14. Yohana 16 mstari wa 14.
Yohana sura ya 16 mstari wa 14. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu amekuja kama kielelezo cha jinsi ambavyo sisi tutaishi na Roho Mtakatifu. Umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu Baba na Yesu unaitwa Triune. Triune. Bwana Yesu asifiwe. Triune, Triune. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema hivi, atakapokuja huyo Roho Mtakatifu atanitukuza. Mtakatifu, nisikilize, moja ya faida za kukaa na Roho Mtakatifu, hawezi akajitukuza ndani yako afu akakuacha wewe uaibike. Kwa hiyo kuna vitu vinakuja kwenye ufahamu wako ili vikusababishe uamini kwamba anaweza akakaa ndani yangu na nikaendelea kuaibika. Sio kweli. Roho hawezi akaishi ndani yetu tukawa tunaaibika. Hatuwezi tukawa tumekubali sisi tukae na yeye alafu mapenzi yake yatimie, sisi ndio tunaotembea alafu tukaishia kwenye aibu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana kuna sehemu ameset a happy ending, ameset mwisho mzuri. Bwana Yesu apewe sifa. Tukubali leo kumwambia, naomba kama ulivyotukuka kwenye Yohana 16:14 kwamba Roho Mtakatifu ulikaa ndani ya Yesu akatukuka, kaa ndani yangu, najua sitaaibika. Roho Mtakatifu sio mzalilishaji. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku tulikuwa tumeenda kujazwa Roho Mtakatifu baharini, tulikuwa tumeenda kubatizwa.
Tuliporudi kuna watu walikuwa toka walivyoingizwa kwenye maji mpaka tunarudi kanisani ni distance kama ya lisaa, watu walikuwa bado wana roll under the anointing, wananena tu. Nikawa nawaangalia hawa watu ni kwamba wame lose control ama nini. Roho Mtakatifu hawezi akakushukia uka lose control ukapoteza ufahamu, maana Roho Mtakatifu sio mdhalilishaji. Amina. Yamkini na leo atashuka juu ya mtu pia, hawezi kumdhalilisha mtu akishakaa juu yako. Na ndio maana kuna spiriti zitapambana maisha yote zijifanye kama Roho Mtakatifu kwako, ili ukadoubt credibility ya Roho wa kweli. Roho wa kweli akikaa ndani yako hawezi kukudhalilisha. Walikuwa ni hopeless people. Bwana Yesu apewe sifa. Tofauti yangu na wao ni kwamba walitangulia, lakini naamini na mimi ni msingi kwenye kanisa la mwisho. Mimi ni msingi kwenye mji ambao Mungu anakuja kuujenga. Mungu hawezi akaishi ndani yako akakuacha mwisho wako usieleweke. Bwana Yesu asifiwe. Miaka mingi sana ya nyuma, mtumishi Moses Kulola alishuhudia kuhusu baba wa kambo aliyekaa naye, baba mlezi aliyekaa naye alikuwa anaitwa Malongo, baba ambaye ameishi kwa mateso na umaskini mkubwa sana. Lakini mwisho wa yule baba jinsi alivyokufa ulikuwa ni mwisho wenye utukufu. Malongo baada ya kufa kwake wakamzika. Walipomzika, wanaojua kaburi lake lipo Mwanza mpaka leo linaota maua ya kila aina. Ni kaburi ambalo alikusakafiwa, lakini tofauti ya kaburi la Malongo na makaburi ya watu wengine ni kwamba mengine yatajengewa, lakini la kwake lilipowekewa ule mchanga haupukutiki, na mpaka leo linaota maua yote mazuri unayojua. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni maskini ambaye alikuwa hana senti na amekufa, hana jina, hana chochote. Leo mwaka 2023 katajwa madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema leo ametajwa madhabahuni kwa sababu ya namna alivyotembea na Mungu. God is good all the times. Kubali kutembea na Roho Mtakatifu kwa viwango vya tofauti. Kila utakapoomba mwambie Yesu, ninahitaji kutembea na Roho Mtakatifu. Hatembei na mtu nje ya toba, maana Roho Mtakatifu huanza alafu damu hufuata. Amina. Roho Mtakatifu ndio, I mean, damu ya Yesu ndio inaanza. Inaposafisha damu ya Yesu, yule Roho anapata kibali na mandate ya kuja. Wakati naomba, Roho Mtakatifu ananiletea huu ufunuo, ananiambia omba hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Unakiamini kitabu cha Mathayo chote? Wangapi wanakiamini nusu? Wangapi wanakiamini chote? Kwamba kweli Yesu alifufua wafu, alitembea juu ya maji, alipigana na simba. Mnaamini? Bwana Yesu asifiwe. Yesu hakupigana na simba. Umeona marafiki zangu hapa? Bwana Yesu asifiwe. Yesu hakupigana na simba jamani. Nasema si mnaamini alimfufua Lazaro? Kwa hiyo kama unaamini Marko, Luka na Mathayo na Yohana, hizi injili nne, kama unaziamini, maana yake unaamini nguvu ya yule aliyeandikwa. Kama unaiamini nguvu ya yule aliyeandikwa, unaamini damu ya yule aliyeandikwa. Kama unaiamini damu ya yule aliyeandikwa, nguvu ya Mathayo, Luka, Marko na Bwana Yesu apewe sifa, hiyo nguvu ndio inatakiwa itembee na wewe. Bwana Yesu asifiwe. I believe Jesus in healing cancer. Namwamini Yesu katika kuponya ukimwi. Namwamini Yesu katika kuponya kansa. Namwamini Yesu katika kufungua macho ya vipofu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ishara, Yesu asifiwe. Lakini sio nzuri mchungaji akifika kiwango cha Yesu, akitembea mapepo yanalipuka, waumini wake hawaeleweki. Bwana Yesu apewe sifa. Kama mimi nikifunga saba kavu, inabidi uwe na uwezo wa kufunga tatu kavu. Amina. Kama mimi nafunga mara nne kwa wiki, kwa mwezi, tatu tatu tatu, inabidi wewe una uwezo wa kufunga tatu mara mbili kwa mwezi. Roho Mtakatifu haongezeki ukiwa mwilini. Roho Mtakatifu anaongezeka ukiwa rohoni. Na kuna kipindi Mungu anakutamani rohoni, anakukosa, anasema basi mwanangu, hata anapokosa hii pesa niicheleweshe kidogo, maana akikosa pesa ndo anakuwa rohoni. Wewe ni shahidi, ukikosa pesa ndo unaimba nyimbo za kuabudu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini pesa ikija ikipigwa unafanya afu unazuka. Bwana Yesu asifiwe. Hakajawahi kupigwa kanyimbo tena, kametungwa wakati umeshaokoka. Uongo, mtu wa Mungu? Umekajuaje vizuri hivi? Bwana Yesu asifiwe. Kakipigwa kuna muda unafanya ile unakumbuka. Bado haujazama kwa huyo Roho Mtakatifu. Kuna kipindi ukizama kwa Roho Mtakatifu, kakipigwa ukiwa barabarani kana kuirritate. Kwa sababu ndani yako kuna system ya tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Niwaambie kitu watu wa Mungu. Hamani aliyekuwa anataka kumuua Mordekai na Esther na Shushani yote alikuwa ameandika waraka. Amina, uipokee vizuri. Alikuwa ameandika waraka ili awaue Waisraeli wote wanaokaa Shushani.
Lakini Hamani alikosea mahesabu yake, akafa mwenyewe kwenye mti wake katundikwa, waraka wake ukabaki. You can destroy a demon and leave a system behind. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukamdestroy pepo aliyepigana na wewe, alafu mfumo wake, unaweza ukamdestroy Haman, alafu nyaraka yake ikabaki, lakini nyaraka zinafutwa kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiingia kwenye maombi ya toba, usipotaja damu ya Yesu unapoteza muda. Kuna watu wanarudiwa na series ya demons ama series ya fear kwa sababu Haman amekufa. Tulipompiga madhabahuni aliondoka, lakini ameacha waraka. Kwa hiyo ule waraka aliouacha tunaufuta kwa damu. Katika huu ufalme tuna excel kwa siri tunazozijua. Kutokana na kiwango cha siri tunazojua ndio tunapanda viwango. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Kill Haman and burn the nyaraka. Amina. Muue Haman ukavunje na huo waraka. Bwana Yesu apewe sifa. Asena hasira sana na shetani. Sijui nani ana hasira kama mimi. Tuna hasira eh? Mna hasira na shetani watu wa Mungu? Mna hasira na shetani? Mnaamini kwamba tunaenda kutawanyika tutampasua vibaya sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kusanya maarifa usije ukampasua alafu ukawa unapiga shoti wewe wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu nilikuwa naombeaga naye sehemu fulani, tunapiga pepo vibaya. Lakini tukishapiga pepo anafanya. Bwana Yesu apewe sifa. Nilikuwa sielewi kwa nini mtumishi anasheki kidogo hivi. Kumbe pepo anaweza akashika nasaba wakati mwenyewe katoka. Amina. Akawa anakuaffect kwa mbali. Ndani wewe ni wa moto sana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kukaa kwa ndani, kwa hiyo anacheza na nasaba kwa nje. Bwana Yesu asifiwe. Na matokeo yake yule ndugu ana uwezo wa kuchanga kwenye mambo ya ibada, yakachanga milioni 50 kwa mkupuo, lakini mke akakimbia. Can you imagine? Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye kwenye akaunti ya milioni 200 300. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ni kwa sababu kwenye ulimwengu huu tuliopo sasa hizi na katika ufalme wa Mungu tuna excel kwa sababu ya knowledge tunayojua kuhusu ufalme. Utakapojua kitu kipya kuna kiwango unapanda. Ndio maana kila ibada kwenye maisha yako inapigwa vita. Ya Jumatano mpaka ufike hapa kuna vita yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana umedebate hii sadaka, hii nauli. Ngoja tu niende. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna debate umepitia kubwa sana mpaka kufika. God is good. Kuna vitu umejadili sana. Njiani umekutana na vitu vingi, maana kila maarifa unayopata leo unaondoka na ufunuo wa damu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwamba katika ulimwengu huu ambao tupo, ili upande viwango ni lazima spirit ikuvute juu. Ili ushuke kiwango lazima spirit ikushushe chini. Kama shetani anaweza kukung'ang'ania hivyo, Yesu anaweza kukung'ang'ania zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kama shetani ametuma jeshi lake, amesema iwe isiwe, angamieni ama mpone, lakini huyo msimwache. Vivyo hivyo namuona Mungu ametuma malaika kwako. Waambie ingieni mitaani. Sitaaibika, sitamtumia Mungu nikaibika, sitamtumikia Mungu nikaibika. There are people who use God and I am used by God. Bwana Yesu asifiwe. God. Yesu asifiwe. Kazi hii ni ngumu watu wa Mungu. Nilikuwa nahubiri kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu. Na sina maiki, hakuna sadaka, hakuna chochote. Na huu muda ambao mimi ndo niko kwenye ibada, watu wanakula maisha vizuri sana. Kamvua kakinyesha, unaona watu wanaongozana, wameshikana mikono, wanaongea vizuri kabisa. Alafu wewe unaelekea ibadani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kuna vitu nimemwomba Mungu sivioni, namwambia kesho utahubiri wewe. Amina. Yaani sio utahubiri wewe uingie kwenye mwili wangu alafu uhubiri. No. I mean I will stay at home. Sawa? Kwa jigeuze kijana mwenye ndevu vizuri ukaende madhabahuni. Mungu anajua kwamba huyu anaongea katika utoto, anaongea katika ujana, anaongea katika hasira ya kibinadamu. Nikawa nalala ikifika saa 11 na dakika 45 nikiwa nimelala sasa, maana nimesusa siende kule, natakiwa saa 12. Kuna bawa nalisikia linanipiga tumboni, na likinipiga hivyo najikuta naondoka njia nzima na lamenti kwamba hii ya leo ndio ya mwisho. Leo si Jumatano, kesho sitaenda. Kesho sitaenda. Bwana Yesu, na prayer gathering inaitwa Yada hivi hivi kwamba kesho sitaenda Yada. Sawa eh? Kwa sababu kuna vitu nimeomba sivioni. Niko kwenye research, sina laptop, sina vitu vingi namuomba Mungu havipo. Kwa hiyo kesho siendi.
Nikisema hivyo nimeshaingia nakuta watu wameshajiorganize, wameshashusha wingu, pana uwepo. Nafika pale na somo ninavyoviadisia, watu wanapokea, wanasema amen. Wanajua nimevivuka miaka 9 iliyopita, lakini ndio nahubiri maisha yangu ya siku hiyo. Kuna watu hapa wamekata tamaa, lakini kiuhalisia mimi ndio yule aliyekata tamaa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu unavipitia leo ni maandishi ambayo hayawezi kufutika. Ndio masomo watu watajifunza kesho. Bwana Yesu asifiwe. Usishangae unapokuja hapa mbele tukakuombea upate nguvu za kuponya watoto, mtoto wako akaumwa. Usishangae. Bwana Yesu asifiwe. Usishangae ikitokea hivyo. Kila mlango unapokufungukia wa neema, kuna kitu kinakuja mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamekatishwa tamaa kwa maana hawajui, wanasikia ukishaenda juu lazima udondoke. Sio lazima udondoke. Unapokwenda juu lazima upate maarifa mapya. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha kila hatua unayokwenda mwambie Mungu, what is your mind concerning this situation? Hii situation inahitaji ufahamu wako. Nimetoka sasa hizi kwenye yale mahusiano, nahitaji ufahamu wako katika kukaa mwenyewe. Ukishindwa, Bwana Yesu asifiwe, ili ukae tena urudi kama binadamu, lazima uingie kwenye uhusiano mwingine ambao sio sahihi, lakini unajua. Unasema humu naenda tena kujiua. Lakini sasa kwa sababu sina maarifa, nifanye nini, navukaje? I don't know how to go about it. Kama kufa nife. Bwana Yesu asifiwe. Unaingia kwa nilivyokuwa naishi Sinza muda mrefu sana wa nyuma, kuna mtu alichimba kisima jirani yetu. Sasa kisima kikichimbwa sana chini, kuna udongo kinatoa mwepesi sana, mwembamba sana. Kwa hiyo ukija ule juu ukipigwa na jua kidogo unakauka kama huu. Kwa hiyo huwezi kujua kama hapa pana tope laini sana chini. Kuna shehe akapita akaruka, alafu akakanyaga pale pepesi pale, akakusanyika hivi akajipiga chini, alafu miguu ikainuka hivi ikatua taratibu kokoto. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ambavyo watu wengi wanaanguka kwa kukosa maarifa, kwa sababu pamekauka na jua, panaonekana kama pale unaweza ukaruka ukatua kisigino afu ukatua vizuri. Unadondoka kila siku kwa sababu ya maarifa. Kuna taarifa sahihi ukizipata kuhusu damu ya Yesu, kila pende anguko ile damu inasimama kama ngazi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nenda ukaandae notebook yako binafsi kwamba nahitaji kujifunza sasa kuhusu damu ya Yesu. Kila sehemu palipoongelewa ukombozi, kwa kuwa niko natafuta personal deliverance, ninaomba nikapajue. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kila andiko la kwenye Biblia linalozungumzia deliverance ninaliambatanisha na damu ya Yesu, alafu nitatumia Wakolosai 1:13 nitaiambatanisha na damu, nitakuwa nasafisha damu yangu, nitakuwa nasafisha ufahamu wangu. Katika knowledge yako hiyo hiyo ndogo, Mungu anashangaa na kusafisha. Ukiona kuna wiki Mungu anakusisitiza kujifunza unyenyekevu, ama kuna sehemu umekanyaga mpya Mungu anaongelea unyenyekevu, maana yake umepanda hatua, ulikuwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa amekuona, amekutoa hapa, amekuleta hapa. You must learn to act the same way you were ulivyokuwa hapa. Kwa hiyo anakuteach humbleness. Ukitoka hapa ukapanda hapa, unashangaa lile somo linarudi, lakini sio na maneno yale yale, linarudi na dimension ya kiwango ulichokuja, kwamba learn humbleness my son. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, ukiwa na 200,000 Tigo Pesa ni rahisi sana kuitii sauti ya Mungu, si ndio? Akisema itoe hiyo, mimi ni Mungu. Unasema yada napapenda, naenda kuitoa, naigusa moyo wangu, utaugusa. Ikija milioni 10 kwenye account utafanya? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwamba ndio 10 hiyo hiyo ipo kwenye account na Mungu amesema itoe. Bwana Yesu asifiwe. Pale ndio ambapo unaanza kushindana na nafsi ndani. Bwana Yesu asifiwe. Unashindana, unasema Bwana, angalia watoto wangu, angalia Januari imekuja. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anampandisha mtu kiwango kutokana na maarifa alionayo. Amina. Maombi yako yanakuwa na ladha kutokana na unavyovijua kuhusu Mungu. Kuna mtu anaomba lisali moja, kwa kuwa tumeintroduce lisali moja masaa 24, anaomba, lakini ukisikia maombi yako wewe mwenyewe ndani unajua kabisa hapa nimemaliza lisaa, lakini lisaa halijanimaliza. Bwana Yesu apewe sifa. Anza kukubali kuwa na knowledge. Ni bora urudie neno lile lile, lakini liambatane na damu ya Yesu. Amina. Liambatane na damu ambayo unaijua hiyo damu inamtoaje mtu kwenye kifungo. Damu ya Yesu ndio inaruhusu Roho Mtakatifu kushuka, na ndio maana ile damu ilipoigusa dunia siku ya 50 Roho kuja. Bwana Yesu asifiwe. Hakukuwa na ujio wa Roho Mtakatifu kwa kiwango kile alichokuja mpaka affect kanisa, Akaafekti mitaa, akashuka Yerusalemu, akaenda Yudea, akasambaa mpaka nchi, mpaka pale damu ilipotoka sehemu saba tofauti. Bwana Yesu sifa.
Yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake.
Mambo yajayo hatawapasha habari mkiwa na mahusiano, sio tu kwa kuwa umetaka kujua kesho. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wakitaka kujua mambo yajayo ndio uhusiano unaongezeka. Ukiwa unaongeza uhusiano kipindi unataka kujua yajayo huyajui, lakini ukiwa unaongeza kiwango kipindi ambacho hauna uhitaji, akiwa na jambo lijalo anakwambia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka usichukulie serious sana hizi funga 21. Ni funga za toba tu. Baada ya hapa hakuna atakaye kufunga ukiwa una toba. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema nataka rehema kwanza. Amina. Anasema kabla ya sadaka, kabla ya utii, nataka rehema kwanza. Ni wangapi ambao wamerehemiwa na Mungu? Umerehemiwa, umevushwa sehemu ambayo ulitakiwa kufa, umevushwa sehemu ambazo wengine hawakuvuka. Bwana Yesu apewe sifa. Angalia ulipofika wewe, hawajafika wengi, maana yake rehema zina wewe. Sasa hakikisha na wewe una rehema kwa kuomba rehema kila mara. Hakikisha toba iwe lifestyle yako. Unayemuona anatembea na nguvu za Mungu ni kwa sababu ya toba. Alikubali kwamba siwezi, nothing has happened kwa effort yangu, ni wewe Mungu umefanya. Anza kuombea watoto wako toba. Bwana Yesu asifiwe. Miaka michache kutoka saizi uzazi utaendelea kuzidi kuwa mgumu, na wachache wanaozaliwa wengi wanazaliwa na mapooza huko tunakoelekea, kwa sababu ya information zilizo ndani ya wazazi wakati wamebeba watoto. Wengi watazaliwa na mapooza. Sasa mwambie Mungu revival ikaguse mpaka matumbo, mpaka watoto watakaozaliwa kesho, children yet unborn. Tunatanguliza revival kwenye matumbo. Bwana Yesu apewe sifa. Tunatanguliza uamsho, hatutakuwa na watoto mapooza kwa jina la Yesu. Elisha aliitwa akaambiwa, maji ya mahali hapa sio matamu, na ili eneo kila kinachozaliwa ni mapooza. Unafikiri watu walimwambia vile kwa sababu gani? Waliexamine kila tunachokipanda hapa hakimei. CV zetu ni kama hazipo, tuna CV nzuri lakini hatupati kazi. Maji ya mahali hapa tukishakunywa tunagombana, ugomvi umetamalaki haya maeneo. Watu wakasema maji ya mahali hapa tunayaita Mara kwa sababu ni machungu. Elisha akayachukua yale maji akayadeliver na mti. Maana yake Yesu atakuja kuangikwa mtini na kifo chake kitabadilisha uchungu kuwa utamu. Bwana Yesu apewe sifa. Maji yakawa delivered, alafu akaachilia neno akasema, hapa hapatatoka tena kufa kufa wala kuzaa mapooza. Hayo yakawe maneno yako kwenye biashara yako. Ukifika asubuhi unaizunguka unasema hakutatoka kufa kufa wala kuzaa mapooza katika hii biashara, katika hili kanisa hapatatoka mapooza, katika duka langu hapatatoka mapooza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno lako likafufue familia. Izunguke tu katika maombi, waambie Yesu, wote waliofungiwa hapa, na mimi nilikuwa mmoja wao, nilifurukuta ambavyo wewe unajua, sio mimi, nikatokea YADAH. YADAH haiko peke yake, zipo YADAH Tanzania nzima. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu watoke hapa wakawe revive huko kwa jina la Yesu. Nasema ndugu zangu watoke hapa, watoke katika vifungo. Bwana Yesu apewe sifa. Labda nikwambie kitu ambacho Mungu ananionyesha rohoni. Kuna watumishi wa Mungu wana nguvu kuliko ambao wana makanisa. Sijasema kwa makosa, narudia tena. Nasema kuna watu wa Mungu wana nguvu kubwa ya Mungu na maarifa kuliko ambao baadhi ya wenye makanisa, lakini hawajapata makanisa na wana Mungu wa kweli. Mungu ananiambia wakati wao wa kuwareveal umekuja. Bwana Yesu asifiwe. Wakutanishe hao na ndugu zako kwenye maombi yako, mwambie Yesu, ndugu zangu wakutane na watu sahihi. Ninaepusha njia za kaka zangu, dada zangu kukutana na watu wasio sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna binti alikuwa anasoma mwaka wa kwanza sheria, akaja kwangu tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Nilipomwombea vifungo vikawa vinaondoka vinaondoka. Alipofunguliwa akawa ananiambia mtumishi, historia yangu haikuanzia hivi. Nilishawahi kupofukaga. Nilipokuwa kipofu nilikuwa nyumbani. Nilipokuwa nyumbani alikuja kipofu tena. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa kipofu, alikuwa amechanganyikiwa, alikuwa kichana. Akaja kipofu nyumbani kwao akagonga hodi.
Akasema humu ndani kuna mtoto wa kike amechanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtoto humu amechanganyikiwa. Akamwambia umejuaje? Akaambia wakati wanajadiliana yule mtoto ametoka katika kuchanganyikiwa kwake. Akasema nahisi ndio huyo aliyopo hapo. Aliposema hivyo akamshika yule mtoto wakaomba. Watu bado wanashangaa, sio mtoto, ni mtu kipindi ana miaka 16. Akamwombea wakiwa wameshazunguka makanisa yote, ameshindikana. Akamwombea yeye akapona. Kichaa yule mtoto kichaa akaombewa na kipofu. Akapona, yule kipofu akageuza akatoka. Walipokuja kumpima mtoto kwamba ufahamu umerudi, wanazitrace njia zote, yule kipofu hayupo. Mungu anaweza kutumia chochote wakati wake ukifika. Yule mtu akarudiwa na ufahamu kwa namna hiyo. Ukiomba hapa Yada, unaweza kuwakutanisha ndugu zako na strangers from God. Bwana Yesu asifiwe. Laana, mikosi, balaha, nuksi zinakuja kutoka kwa shetani kwa watu kuwapelekea watu, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo hivyo hivyo na wewe unaweza ukazitoa baraka kwa Mungu kupitia watu usiowajua zikaenda kwa ndugu zako. Amina. Kwamba I call on to strangers like Melchizedek to favor my brother. I call on to strangers to favor my church. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoomba hapa ili mtu apate kazi, ni Mungu anaachilia kazi kwa bosi. Bwana Yesu asifiwe. Yule bosi anaachilia kazi kwa mtu wa Yada. Watu wakati tunaondoka Ngome wakapata kazi wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo neema ikaambatane na wewe sasa kwa jina la Yesu. Au strangers kutoka kwa Mungu wawafuate ndugu zako kule kijijini unapoomba hapa. Katika hizi toba tutakuwa tuna siku 4 huko mbeleni, tutakuwa hatuombi kwa ajili yetu. Tukifika hapa tunagaragara kweli kwa ajili ya ndugu zetu, kwamba Mungu have mercy on my clan, have mercy on my family. Watoto wangu, ndugu zangu wakienda motoni itakuwaje? Hatukuzaliwa kwa ajili ya jehanamu. Hakuna aliyebebwa mimba ili aje kuwa kichaa. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna mzazi anayezaa ili mtoto wake aje kuwa kitu ambacho watu wanakitolea mfano mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaomba kwa damu yako, anza kukomboa familia yetu. Utashangaa wale strangers wanaenda kwa ndugu, wale strangers wanaenda kwenye familia. Bwana Yesu asifiwe. I sense a very mighty presence of God. Bwana Yesu asifiwe. I sense a very mighty presence of God. Mungu akakusaidie ukaombe kupitia hiyo damu. Imekaliwa kimya kipindi kirefu, ananiambia the time has come. Lile jeshi la Mungu lenye nguvu ambalo Mungu ananionyesha, ananiambia na hapa hao wanajeshi wapo. Hao wanajeshi wapo, hawana makanisa lakini wako serious na Mungu. Wanasema iwe isiwe, nitatembea na nguvu zako mpaka nikuone kwa macho. Mimi ni project work in progress. Bwana Yesu asifiwe. Na nitakapokamilika sina sababu ya kuendelea kukaa, nitaondoka. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini for the time ambayo niko hapa, utukufu wako ukawe revealed. Utukufu unafuata damu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, popote ambapo mapenzi ya Mungu yanatimia, ufalme wake lazima uje. Amina. Mapenzi yasipotimia, ndio maana nasema mapenzi yako yatimizwe, ufalme wako uje. Ufalme wa Mungu uje juu yako unapotimiza mapenzi yake. Kuna mtu amegeukia hivi, ataanza kuwa repositioned, anapelekwa huku, alafu utashangaa nguvu zinakuvaa kwa sababu umeelekea alipokuelekeza. Ukaelekea ulipoelekezwa kwa jina la Yesu. Ukaelekea kwenye biashara aliyokuelekeza kwa jina la Yesu. Ukaelekea kwenye huduma aliyokuelekeza kwa jina la Yesu. Mungu sio mfanyabiashara wa hasara, hapeleki nguvu ambapo hapana kazi yake. God is good all the times. Yohana 1:10, 45 mpaka 47. Kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 45 mpaka 47.
Yohana sura ya kwanza mstari wa 45 mpaka 47. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Filipo akamwona Nathanieli akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Nathanieli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti?
Hebu weka nyota kwenye Biblia yako hilo andiko. Laweza neno jema kufanyaje?
Laweza neno jema kutoka Nazareti?
Yes.
Filipo akamwambia, njoo uone. Basi Yesu akamwona Nathanaeli anakuja kwake, akanena habari zake, tazama, Mwisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Unanipa uhuru nielezee maana ya hayo maneno. Nazareti palikuwa kama Sinza, kama Kinondoni. Bwana Yesu asifiwe. Pana aina fulani ya historia, na historia ya Nazareti kwamba alishawahi kutokea mtu mkuu huko afu akashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Akapata mke, mke akamtoboa macho, wakamsagisha ngano, akafa na adui zake. Kwa hiyo hiyo ndio inajulikana, ndio historia ya Nazareti, kwamba shujaa aliyetokea pale alishindwa. Unaweza ukawa unatoka kwenye familia ambayo watu wanaiongelea kama Nazareti. Unaweza ukawa umetoka kwenye mtaa ambao watu wanaongelea kama Nazareti. Nathaniel alipokuwa anasema haya, alikuwa anamaanisha kwamba hamjui kwamba Nazareti vitu vinavyotoka haviwezi kumea alafu vikatengeneza kitu cha maana, vinadondokaga. Bwana Yesu apewe sifa. Katika ukoo huu watu wanaishiaga kuwa waajiriwa, lakini hawasogei, wanaishia kula mishahara na kuangamia. Katika ukoo huu watoto wa kiume wanaishia kuoa, kugawa mimba na kuzikimbia. Bwana Yesu apewe sifa. Anayetakiwa kubadilisha hiyo historia lazima atembee na damu aliyebadilisha historia ya Nazareti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu mpaka leo wanaamini na wewe una elementi za kichawi. Bwana Yesu apewe sifa. Wanahisi kwenye hii familia tumeshasikia kuna uchawi, lazima atokee mmoja abadilishe historia kama Yesu alivyobadilisha historia na legacy ya Samson. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wako committed kutokukuelewa, si ndio? Hata ukitengeneza kitu kinachoeleweka, wao wako committed kutokukuelewa. Kwenye mkutano wa Yesu hapajawahi kutokea mtu anafundisha kama huyu. Ndivyo Farisayo alivyosema. Mafarisayo wenzake wakamwambia, yachunguze maandiko na wewe usiye na akili. Nabii hajawahi kuandikwa atatokea Galilaya ya Nazareti. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo alipotokea Yesu. Watu wa Mungu, Yesu alikuwa anaweza kutokea kabila la Lawi ambalo Musa alisema ndio makuhani. Angenyamazisha ulimwengu wote. Watu wangekuona kama wewe unainuka na uchaga wako unataka kumtumikia Mungu, wangeconclude huyu kapotea njia. Bwana Yesu apewe sifa. Mara ya kwanza namuona mchaga madhabahuni, nilisikitika sana. Nikasema mchungaji amejitambulisha anaitwa jina hili, kabila lake ndio hili, nje kapaki V8. Nikasema ndio hawa hawa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio siku ambayo nilishukiwa na Roho Mtakatifu mpaka nikashindwa kujicontrol. Bwana Yesu asifiwe. Na alikuwa anafundisha kawaida, anasema kuna watu hapa wanadharau, kuna watu hapa Mungu anataka akawatumie sana, lakini sasa hizi kuna vitu hawajaelewa. Mwishoni akasema kwa kadiri ya majukumu mliopewa pokeeni nguvu. Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Mchaga akawa amemshusha Roho Mtakatifu kupita kiasi. Nilikuwa na mentality kama ya Nathanieli. Bwana Yesu asifiwe. Bado kuna watu wanaamini hivyo kuhusu wewe. Kitakachobadilisha ni damu ya Yesu peke yake. Damu iliyokuwa ikirani ndani yake ikawa inamvusha inamvusha mpaka akakaa on the peak kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ikakuvusha na wewe katika kila temptation kwa jina la Yesu, ikakupandisha viwango. Tutamwomba Roho Mtakatifu leo kwamba aje mahali hapa atuongezee nguvu tunapoondoka kwenye hii ibada, tukawe na kitu cha tofauti cha kuonyesha generation, sio familia. Bwana Yesu asifiwe. Tuvuke hiyo level ya familia, twende kwenye level ya generation. Tufike hatua tumwambie Mungu, I want anointing for the generation. I want to challenge a generation. Sio tu familia. Ninataka maombi yangu, namna yangu ya kunena, namna yangu ya kuomba, deliverance zangu zikawe challenge to a generation. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali shetani akakuonea kipindi kirefu afu ukitoka kwenye vifungo ukaishi kawaida tu. Yaani ukishapata maarifa ukaishi hapa katikati kwamba sasa nimeshafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukaishi hapa katikati, ishi extraordinary. We have an extraordinary life ahead. Bwana Yesu asifiwe. Namwambiaga Mungu, kila pumzi yangu inayotoka ikawe tocha kuzimu. Kila pumzi inayotoa ikawe tocha kuzimu. I torture hell in Jesus name. I torture hell in Jesus name. Let my breath be torture in hell in Jesus name. Katika jina la Yesu, kila niombapo baadhi ya maombi yangu yakawe tocha kuzimu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Challenge your generation. Tusimame.